Will not be a candidate.
Tukiwa bado kwenye masuala ya uchaguzi ni kwamba Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi nchini IEBC vilevile imeonya uwezekano mkubwa wa ghasia za uchaguzi mwaka ujao 2027 kutokana na hulka ya Wakenya kutoamini matokeo ya uchaguzi. Akizungumza mjini Machakos, kamishna wa tume ya IEBC Daktari Alutalala Mukhwana wakati wa kikao cha kuwapokea ama kupokea maoni kuhusu sheria bajeti za uchaguzi, ameelezea kwamba inahuzunisha kuona baadhi ya wanasiasa hapa nchini tayari wanajiandaa kuwasilisha kesi mahakamani ili kupinga matokeo ya uchaguzi kabla ya uchaguzi kufanyika. Kulingana na Mukhwana, imekuwa vigumu kwa Wakenya kuamini matokeo ya uchaguzi pamoja na tume ya IEBC nchini.
2027. It is not a joke. Kwa hivyo ikiwa sifa na heshima ya tume huru haitalindwa, na italindwa na nyinyi, tukikosa tuambieni tumekosa, lakini tukifanya mazuri tuambieni tumefanya mazuri. So ikiwa heshima na imani ya raia itabomolewa kabisa katika tume, wakati mwaka 2027 utakapokuja na kura zifanywe, hakuna atakayeshinda, wale wengine hawatokubali, na anayeshindwa pia hatokubali. Matokeo yatakuwa ni kwamba kutakuwa na fujo katika taifa. Kukiwa na fujo, hata wewe ambaye unashangilia wanasiasa na kuchukua 250, hata hutakuwa na furaha. Makamishna IEBC ni 7 peke yao, lakini wananchi milioni 54, si kweli? Sasa wengi ni kina nani? Ni nyinyi. Kwa hivyo msifurahie na kucheka wakati IEBC inakuwa ni yenye kulaumiwa visivyo. Kwa kumalizia, swali sema sasa, kaka wewe mbona wasema Ol Kalou? Uliona nini Ol Kalou? It is on record. In Ol Kalou, the opposition thanked IEBC for conducting a good election. But the trouble with Kenyans is that we only see bad things.
Naam, tukiendelea.